Kama wazungu wameanza kuleta kichwa, basi tuanze kushirikiana na Putin, sababu wazungu wanachukua miti yetu wanaenda kututengenezea tu ARV, na Putin yuko tayari kututengenezea dawa ya hiyo ukimwi. Mr. Speaker, Afrika tumejaliwa na karibia kila kitu. Kama wazungu wameanza kuleta kichwa, basi tuanze kushirikiana na Putin, sababu wazungu wanachukua miti yetu wanaenda kututengenezea tu ARV, na Putin yuko tayari kututengenezea dawa ya hiyo ukimwi. Wacha kupewa ARV. Kwa nini tusishirikiane naye? Huyu rais wa Burkina Faso huyu ameachana na wazungu, ameungana na Putin, amenyorosha nchi yake kweli. Hakuna ule uniuni wale wazungu walikuwa wanaendeleza pale. Sasa Burkina Faso inanyooka. Madini yao, mali yao yote wanabaki nayo na wanafanyia nao maendeleo yao. Mr. Speaker, wazungu kitu ambacho wananishangaza ni kwamba wao ndio wamesababisha haya majanga yote ambayo yako Afrika hii. Wametuletea mpaka wengine walituletea mpaka corona, hao wametuletea mpaka hata hii ukimwi wazungu ndio walituletea. Leo wanataka kusema kwamba wameachana na sisi. It is high time sisi kama Waafrika na Bwana Raila ambaye karibuni Februari hapa tarehe sijui tarehe ngapi? Tarehe 15 atakuwa rais wa Afrika. Naomba jambo hili uzungumzie. Uwaambie hao wazungu kinagaubaga, sababu na imani wao utawaambia. Mwishowe ni kumwendea rais wetu mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Ni kwamba Uhuru Muigai Kenyatta, wacha unafiki. Sababu umeondoka sasa, unaona kwamba yani Wakenya wajipange kivyao sasa. Kitu na kuomba ambao ufanye baada ya kustaafu ni enda kwa shule, nunulia watoto mkate, lipia watoto school fees, lakini usiongee mambo ya uongozi. Sababu uovu ambao uko Kenya hii, kama vile nilisema hapa juzi, wewe na babako ndio umesababisha. Kwa hivyo leo kutusema kwamba ati nyinyi sijui wa Kenya sijui nini wale ni wale ni, ulikuwa na nafasi yako miaka 10 na hakuna kitu ambao ulifanya kusaidia Afrika ama Kenya. Kwa hivyo huu unafiki, wacha unafiki bwana mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi namalizia kusema kwamba sisi kama Waafrika, kama wazungu kupitia Putin, kupitia Trump wameanza kuleta kichwa. Naomba raundi hii tujaribu Rais Putin kama anaweza kutusaidia.
Spika, haya maneno yote John ameongea, mtu ambaye amecontrol hii Kenya ni Raila Amolo Odinga, na ndio maana amestua wazungu kule. Message ya Trump ni kugeuza wazungu kwamba yule mtu champion of Africa anataka kuingia AU. Maana ameruhusa Afrika kwamba anasema Afrika ni continent moja tajiri. Afrika iko na kila kitu. Je, akiingia kwa kiti au Afrika tutawapata tena vile tulikuwa tunafanya wajinga? Mheshimiwa Spika, attention kwamba mimi niko kwa floor. Trump kuna mtu anasema ndani yake. Anaonyesha wale wa Afrika wale watu weusi wamegeuka. Kuna mtu anakuja hapo kwa hii kiti anataka kuhakikisha wale Afrika wamerefuka. Alienda kwa debate akasema Afrika ni continent moja tajiri, lakini imenyamazishwa na wazungu ambao hawana mineral. Amerika haina mineral. Amerika haina mafuta. Sasa hii Afrika ndio inatoa hivi vitu zote na miti inatoka hapa inaenda inatengeneza dawa ya ukimwi tunaletewa hapa tena. Naweza kuambia sisi tutafunga, tutawaletea dawa na tusipopeleka miti kule. Mheshimiwa Spika, mpaka tumfungue hilo. Ni nini Trump anazungumza hii maneno? Ni kwa sababu kuna mtu mwingine ameingia hapa mwerevu, ameingia hapa Afrika na it's too late. Maana Raila anaenda. Sio hata akiwaambia kuna nchi hapa zimependua, zinataki uongozi wa wazungu. Si kuna nchi zimependua ziko na jeshi. Na kuna zingine nyingine ambazo zinataka maneno ya Raila. Ataanguka vipi? Na wale amekuja na sera kusema kwamba Afrika kwanza tujitegemee. Ndio maana Uhuru, hata Uhuru alikuwa anazungumza maneno jana, ile mambo ya corona ilipokuja hapa ilimweka ndani, alikaribu kushindwa.
Corona peke yake. Mara huyu waziri wa afya anakuja kidogo, msipokaa ndani hiyo si nini, hii ni mfuruga. Yeye anataka kujifanya sababu ameenda nje, na ndio maana kitu chanzo kubwa Wakenya walimkataa Uhuru, wakiwemo John kutoka Mount Kenya. Sasa hizi wanataka kujifanya malaika kwamba wamependa Uhuru, kwani wameng'oa wao? Wakasema huyu amekula pesa yetu, amemaliza agriculture yetu. Leo hii amekuwa malaika sasa, ametoka kule, ameoshwa, ameingia bandani, amekuwa ni mtu mzuri, Mheshimiwa Spika. So Kithure Kindiki anapozungumza kwamba hii ni ndoto ya Gachagua, ni ndoto kweli, kwa sababu mwenye anaongoza hii Kenya ni Raila. Akienda hiyo, sisi tunaelekea mahali Ruto yuko, hatutaki kujua kama ni Raila. Mheshimiwa Spika, mambo wazungumze. Kalonzo ametoka wapi? Kwani Kalonzo ameanguka kutoka juu? Kalonzo ndio tunajua watermelon. Ati wanataka kuniambia mimi Matiang'i yuko. Matiang'i najua hajawahi kuchaguliwa hata MCA kutoka nyumbani. Mimi nimemjulia education minister, akakuja interior minister kutoka nyumbani. Na nina swali nataka kuuliza, akiwa internal minister, kuna mambo alifanya mpaka Raila akaenda kumsanitize akiwa Gusii Stadium. Ndugu yangu Zablon anajua. Mheshimiwa Spika, mimi sijui, nilijua Wakenya wengi, Wakenya, sijui kama Wajaluo wengi, mimi yeye ndiye amesema hiyo, siniwekea kwa clip. Nilijua kwa Kenya waliweka walipotea wakati wa nini? Afadhali William Samoei Ruto changanyina mtu amemweka kwa sanduku hivi, maana mna wewe anapatikana kotini na akiwa hai. Lakini wakati wa Matiang'i hawezi kupata mtu kotini wala kwa jela hayuko, ako River Yala. Sasa Msalimu anatolewa Mombasa, anapatikana River Yala. Kuna maji imemtoka hapa ikampeleka River Yala. Halafu na hii mnataka kuniambia ati Matiang'i ndio mtu mzuri? Ndio ile wapi? Ni dikteta akiingia jamani ndio mwe kwanza ndio mtatembea bila suruali vile Gachagua anasema. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, maneno ya Trump yeye amesema, lakini Raila akiingia pale itabidi alegeze, kwa sababu hao Afrika wanategemea wao. Yeye pia mineral inatoka Britain, nafikiri ni Britain, inatoka hapa Kenya inaenda Britain, ndio wanatoa pale inaenda wapi? Amerika. Mafuta hapa anakuja anapiga hapa, vita iko hapa hapa. Hii hapa DRC Congo wameshindwa kuwa si ni super power. Si akuja tu aseme vita iko hapa. Anatutisha tu hapa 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 kwa sababu yuko kule ataendelea toa tax. Bwana, hiyo ufadhili ambaye amepeana, mbona sijai kuona ameletana imenijua amekuja anasomesha watoto bure? Ni ukimwi na kansa. Na watu wana ukimwi si wanakufa. Wanatibiwa miezi 7, miezi 8 na wanaenda. Lakini hiyo fadhili ambayo kusomesha watoto tena watoke hapa waende Amerika, mbona sijaiona hiyo maendeleo? Amesomesha mtoto kutoka chini mpaka akaenda Amerika. Yeye anashughulika na Wakenya tena wako Amerika ati wanataka kurejeshwa Kenya 1,000 na ngapi? Kwa nini sasa kama si mnafiki? Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, maneno ya Trump hayawezi kututisha sisi na hawezi kutisha rais. Ni kwamba ile mpango ulikuwa unaenda, Raila ataenda AU na Kenya itapangwa. Gachagua na watu wake, Gachagua kwanza kuna red card. Yeye na watu wake akae vile alivyo hivyo hivyo na watu wake. 2027 aende opposition, serikali ni William Samoei Ruto, hakuna mahali anaenda.